Lakini ilikuwa inatokea hivi, kama nikipanda, kama ni bustani kwa mfano, nikapanda kama miche zaidi ya 1000 au 2000, utajikuta kwenye shamba ipo kama miche 500.
Ndio.
Ile miche ilikuwa inakatwa na wale wadudu ambao wanarukaruka, unakuta wamerundikana shambani, utakuta miche yote haipo. Lakini baada ya kanyaga kwenye hii madhabahu na kuchukua yale maji, chumvi,
Maji ya upako, chumvi ya upako.
maji ya upako, nikawa namwagilizia mle kwenye lile shamba.
Ndio.
Sasa nikawa nimerudia tena kupandikiza. Baada ya kupandikiza ile mimea kama ni 2000 inakaa vile vile, hakuna mdudu ambaye anakuja kukata. Kama vile vile
Vile vile ukimwaga chumvi ya upako, maji ya upako.
vile vile hata kama ile mimea iko mle na wadudu wako mle, ni kama vile wanalewa, wanakuwa wanaangalia tu ile mimea wala haikati.
Wanalewa hawakati miche yako.
Wanalewa wakati miche yao.
Pokea, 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 pokea.
Napokea.
Safi.
Yaani kila kitu kiko mwake.
Kila kitu kiko mwake.
Yaani iko sawa. Na maana mimi nilipitia mambo mengi, mambo makubwa tena mazito.
Ndio.
Cha kwanza ni mtu ambaye nilikuwa nimekosa nguvu za kiume.
Ulikuwa hauna nguvu za kiume.
Nilikuwa sina nguvu za kiume. Unajua katika wanyama kuna kuku dume. Akishaingia kwenye jike huwa kawili kama sekunde tu.
Jogoo.
Na mimi nilikuwa nafikiri kwamba walikuwa wameniwekea nguvu za dume
Walikuwa wamekuwekea nguvu za jogoo.
za jogoo.
Ayayayaya.
Miaka ile ya nyuma kabla sijakanyaga kwenye hii madhabahu, nilikuwa nashambuliwa na siafu.
Ndio.
Siafu walikuwa hawana cha masika, siafu walikuwa hawana cha kiangazi. Kiangazi wanakuja, alafu masika wanakuja. Yaani kila muda wote hizi nani, panya, popo, mende.
Ndio. Walikuwa wanakufuatilia wewe?
Walikuwa wananifuatilia mimi.
Walikuwa wanafanyaje?
Wanakuja wanaingia ndani. Alafu panya utakuta wanapiga kelele, iwe nje iwe ndani. Alafu yaani hizi siafu kuna kwa jina naitwa Mwana Madhabahu kutoka Kazegunga.
Madhabahu kutoka Kazegunga.
Kutoka Kazegunga ndio. Mimi nashukuru kwa kupitia hii madhabahu.
Ndio.
Nadhani nilianza hii madhabahu tangu mwaka 2023.
Tangu mwaka 2003.
Tarehe 9 mwezi wa 7.
Tarehe 9 unakumbuka mpaka tarehe 9 mwezi wa 7.
Siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili mpaka siku unakumbuka.
Nakumbuka.
Ndio ulianza kujiambatanisha na madhabahu.
Na kujiambatanisha hii madhabahu, na maana mimi nilipitia mambo mengi, mambo makubwa tena mazito.
Ndio.
Cha kwanza ni mtu ambaye nilikuwa nimekosa nguvu za kiume.
Ulikuwa hauna nguvu za kiume.
Nilikuwa sina nguvu za kiume. Baada ya kukanyaga kwenye madhabahu hii, nguvu za kiume zikawa zimerudi.
Nguvu za kiume zikawa zimerudi.
Zikawa zimerudi. Kwa sababu nilikuwa nikishiriki tendo la ndoa, biashara haipatikani.
Umeme ulikuwa hauwaki.
Umeme ulikuwa hauwaki.
Baada ya kupokea upako kitu gani kikatokea?
Baada ya kupokea upako kupitia kwenye madhabahu hii, kila kitu kikakaa kikawa shwari, ukawaka.
Umeme unawaka. Na wewe ambaye umeme hauwaki, umeme uwake kwa jina la Yesu.
Napokea.
Yeah.
Wewe ambaye umeme hauwaki, umeme uwake. Ruka juu, sema Yesu anatenda.
Amen.
Kwa hiyo ulikuwa unajisikia vibaya.
Yaani nilikuwa najisikia vibaya kama vile labda unajua katika wanyama kuna kuku dume. Akishaingia kwenye jike huwa kawili kama sekunde tu.
Jogoo.
Na mimi nilikuwa nafikiri kwamba walikuwa wameniwekea nguvu za dume za jogoo.
Walikuwa wamekuwekea nguvu za jogoo. Walikuwa wamepatikiza nguvu za jogoo.
Za jogoo.
Amen.
Sasa baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu,
Ngoja. Kwa hiyo wewe, yani wewe na jogoo mlikuwa mna tofauti.
yaani ilikuwa hakuna tofauti.
Wewe na jogoo ilikuwa sawa sawa.
Yaani ilikuwa sawa sawa. Lakini baada ya kukanyaga kwenye madhabahu hii, kila kitu kikawa shwari.
Baada ya madhabahu hii kila kitu kikawa shwari.
Yaani iko fresh yani. Basi kwa hiyo
Ngoja, ngoja, ngoja. Fresh kabisa.
yaani iko fresh.
Nguvu zimerudi
Nguvu zimerudi kama kawaida. Za binadamu zilikuwa ni za wanyama.
za binadamu. Ulikuwa umewekewa ya jogoo.
Ya jogoo kabisa.
Kuna watu wanawekewa nguvu za kiume za jogoo, wanakuloga, wanakubadilisha.
Yoyote hapa ambaye umeme hauwaki, uwake kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako wewe ambaye umeme hauwaki, umeme uwake. Wewe ambaye umeme hauwaki, umeme uwake. Inua mikono yako, sema napokea neema.
Napokea neema.
Kwa hiyo baba, sasa hivi safi,
Yaani kila kitu kiko mwake.
Kila kitu kiko mwake.
Yaani iko sawa. Sasa lingine Mimi ni mtu wa nilikuwa napenda mambo ya kulimalima.
Ndio.
Mambo ya bustani.
Ndio.
Au mazao mengine. Lakini ilikuwa inatokea hivi. Kama nikipanda, kama ni bustani kwa mfano nikapanda kama miche zaidi ya 1000.
Ndio.
Au 2000, utajikuta kwenye shamba ipo kama miche 500. Ile miche ilikuwa inakatwa na wale wadudu ambao wanarukaruka. Unakuta wamerundikana shambani, utakuta miche yote haipo. Lakini baada ya kanyaga kwenye hii madhabahu na kuchukua yale maji, chumvi,
maji ya upako, chumvi ya upako,
maji ya upako nikawa namwagilizia mle kwenye lile shamba.
Ndio.
Sasa nikawa nimerudia tena kupandikiza. Baada ya kupandikiza ile mimea kama ni 2000 inakaa vile vile, hakuna mdudu ambaye anakuja kukata.
Vile vile.
Vile vile.
Ukimwaga chumvi ya upako, maji ya upako.
Vile vile. Hata kama ile mimea iko mle na wadudu wako mle, ni kama vile wanalewa, wanakuwa wanaangalia tu ile mimea wala haikati.
Wanalewa.
Wanalewa.
Hawakati miche yako.
Wakati miche yako.
Pokea, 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 pokea.
Napokea.
Kimbia hapa, pokea upako, pokea, pokea.
Napokea.
Pokea, pokea, pokea.
Napokea.
Pokea, pokea, pokea upako.
Napokea.
Pokea na wewe upako. Receive.
Napokea.
Receive, receive, receive.
Napokea, napokea.
Receive it.
Napokea.
Pokea, pokea, pokea.
Napokea.
Pokea na wewe, pokea, pokea.
Napokea.
Pokea, kimbia, kimbia, pokea upako.
Napokea.
Pokea, inua mikono yako, pokea upako.
Napokea.
Hautaharibikiwa, pokea upako.
Napokea.
Pokea neema.
Napokea.
Inua mikono, sema napokea.
Napokea.
Nasema hautaharibikiwa.
Napokea.
Hautapungukiwa.
Napokea.
Yesu akupe neema.
Napokea.
Piga kelele kwa Yesu.
Amen.
Ubarikiwe sana eh?
Alafu kama nikiingia kuvuna, kama ni masuala ya nyanya, kuvuna nyanya zimeiva. Zitakuwa zinapigwa kama yani wale mashambulizi, kuna wale wadudu huwa wanafanyaga hivi. Unakuta kila nyanya imetobolewa tobolewa.
Ndio.
Kila nyanya imetobolewa tobolewa. Zikiiva nikavuna, unakuta wamejaa wateja wakija kununua. Wananunua wanalalamika, wanasema mbona tukipeleka nyanya zinakuwa zimejaa wadudu, hata wateja wanazikimbia. Lakini baada ya kukanyaga hapa kwenye hii madhabahu, mpaka wale wadudu nyanya hazikurudia tena kuugua wale wadudu.
Na ulikuwa unatumia vifaa vya upako?
Nilikuwa natumia vifaa vya upako.
Ulikuwa unatumia nini kwenye nyanya?
Chumvi.
Chumvi ya upako.
Hata na udongo wa madhabahuni.
Hata na udongo wa madhabahuni.
Nilikuwa naweka.
Ulikuwa unachota unaweka.
Na yale maji ya kijani.
Na yale maji ya kijani.
Chumvi kila kitu, kwa hiyo mambo yakawa fresh. Hata na asali nilikuwa naweka.
Hata asali ulikuwa unaweka.
Ni vita kwenda mbele.
Vita vita.
Basi uadui ukawa umekwisha.
Umeshinda.
Nimeshinda hiyo vita.
Kwa hiyo biashara
sasa hivi yanaenda sawa, zinaenda sawa hata nikilima. Hata wateja walikuwa hawapatikani. Lakini baada ya kukanyaga hii madhabahu sasa hivi wateja wanamwagika.
Sio kupatikana tena. Wanamwagika.
Wanamwagika yani mpaka
Sioni mtu anayepokea hapa leo.
Napokea.
Na anataka upako wa kuzidiwa wateja yuko wapi?
Napokea.
Yuko wapi anataka upako wa kuzidiwa wateja?
Napokea.
Where are you? Where are you? Where are you?
Napokea.
Where are you? Who is ready?
Napokea.
Who is ready for my Jesus?
Napokea.
Nani yuko tayari kumuona Yesu?
Napokea.
Wengine wanasubaa kule. Nani yuko tayari?
Napokea.
Ya, kimbia kimbia. Who is ready?
Napokea.
Nani yuko tayari? Nani yuko tayari?
Napokea.
Nani yuko tayari? Nani yuko tayari?
Napokea.
Pokea upako wa kuzidiwa wateja.
Napokea.
Pokea upako wa kuzidiwa wateja.
Napokea.
Inua mikono yako juu, pokea upako wa kuzidiwa wateja.
Napokea.
Inua mikono yako juu kabisa, pokea upako wa kuzidiwa wateja.
Napokea.
Wateja wamiminike kwako.
Napokea.
Faida imiminike kwako.
Napokea.
Piga kelele kwa Yesu.
Amen.
Baba, unauza
Sasa hivi nauza hii madhabahu. Hii madhabahu imenipigania sana.
Ndio.
Unaona hapa tulivyo, miaka ile ya nyuma kabla sijakanyaga kwenye hii madhabahu, nilikuwa nashambuliwa na siafu.
Ndio.
Siafu walikuwa hawana cha masika, siafu walikuwa hawana cha kiangazi. Kiangazi wanakuja, alafu masika wanakuja. Yaani kila muda wote hizi nani, panya, popo, mende.
Ndio. Walikuwa wanakufuatilia wewe?
Walikuwa wananifuatilia mimi.
Walikuwa wanafanyaje?
Wanakuja wanaingia ndani. Alafu panya utakuta wanapiga kelele, iwe nje iwe ndani. Alafu yaani hizi siafu kuna vile vingine huku sijui wanavitaje, ni kama viking'ata vinawasha. Sijui wanazihitaji sijui.
Sungusungu.
Hiyo masungu. Kuna ile nani vimazaza, nasikia huko wanaviita vimazaza.
Vimazaza.
Mazaza. Kwa sababu mimi ni mtu wa kule mkoa wa Kagera, nani Bukoba huko.
Ndio.
Basi baada ya kuja huku nikawa nimekutana hayo maruweruwe. Wachawi sasa walikuwa wakija, lakini sasa hivi kutokana na hii madhabahu mpaka wanajiuliza maswali, wanasema hivi, huyu jamaa anaendaga wapi? Alafu mimi ukiwa napambana nao, alafu mimi napiga zangu usingizi kuanzia saa 2 mpaka hadi saa 11 hadi usingizi.
Unakoroma.
Nakoroma.
Wao wanahangaika, wanaenda, wewe unakoroma tu.
Mimi nakoroma tu.
Hawakusogelei.
Hawanisogelei.
Wadudu
Wadudu wote wamekwisha.
walikushaje?
Yaani baada ya kutumia yale maji, hata yale maji ambayo ulikuwa ukiyaombea kabla hujaenda kwingine, bado hayo maji nilikuwa nayo.
Ulimwaga wapi? Ndio. Ndio.
Na haya maji mengine tu tuna nani sadaka tunapewa maji bado ninayo.
Unayo.
Yote na mikisa, alafu nikimaliza na mwaga pembe zote uvunguni mwa kitanda, alafu juu ya kitanda, juu ya bati, kwa kila kitu.
Amen. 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 Amen.
Sasa hivi niko sawa, hakuna wa kunizuia tena.
Hakuna kuzuia tena.
Niko sawa, niko vizuri.
Uko vizuri. Siafu,
Zimekwisha, zimeondoka, popo wametoweka, wachawi wamegaragara.
panya, popo, wachawi, matatizo yako yaondoke kwa jina la Yesu.
Napokea.
Inua mikono, sema achia.
Achia.
Paza sauti, sema achia.
Achia.
Inua mikono, sema achia.
Achia.
Piga kelele kwa Yesu.
Amen.
Ndio baba.
Basi kwa hiyo kwa kupitia hii madhabahu mimi nashukuru sana.
Ndio. Amen.
Ndio maana nasema hivi, kwa kupitia nguvu ya Mungu hii madhabahu watu wasiiache.
Amen.
Mimi nimevuka kwa kupitia hii madhabahu, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nashambuliwa sana.
Huh?
Kwa siku naweza kipindi kile sijakanyaga hapa, nilikuwa nagombana zaidi ya panya 50 ndani.
Ndani.
Yani umelala utakuta zinapita juu ya shuka, alafu napiga mjeredi, ninapiga mjeredi ya gombana, lakini baada ya kukanyaga hapa kwenye hii madhabahu panya hawaonekani, walifutika moja kwa moja, hawapo tena.
Na. Hawapo. Hawapo. Sio panya hao, wametumwa.
Kwa hiyo ilikuwa na vita hiyo.
Walikuwa kwenye mission,
Hata shilingi 100 ilikuwa haikai mfukoni, lakini sasa hivi 100 inakaa mfukoni.
Inakaa.
Inakaa mfukoni.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda, tunasonga mbele kwa kupitia hii madhabahu.
Unasonga mbele. Umeshamaliza kujenga.
Kujenga mimi bado sijanunua na nini.
Hujaanza.
Nimepanga.
Umepanga.
Nimepanga lakini nipo napambana na tarajia.
Kwa niashirie.
Achilia mimi wala siogopi, achilia.
Niachilie.
Achilia.
Niachilie.
Achilia.
Niachilie upako.
Upako wa mafanikio nijenge.
Ujenge. Unataka kuanza lini kujenga?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Yesu akupe neema. Ujenge katika jina la Yesu. Amen. Wangapi nasikia miujiza? Hii madhabahu inatisha, sema inatisha.
Inatisha.
Na wewe utendewe.
Nitendewe.
Tutaandaa na mkutano kule kwenu kule Bukoba kule. Unawaambiaje wa haya wa Kagera kwa habari ya hii madhabahu?
Kwa wasioamini kwa kupitia hii madhabahu.
Waambie Kihaya. Waambie Wahaya wa Bukoba, waambie Kihaya.
Abaraba batai kwikiriza kurabira mu madhabahu egi nimbamanyisa nywe n'abali omukoa gwa Kagera Bukoba. Mumpulirize kurabira ali Nabii Eliya Mahela. Eje madhabahu eina maani gangi. Kwa hiyo nintekereza sasa ebigambo byamara kungambira mwa.
Na aliona yaandaa anaja kuijoko kuja ubomo lengo meza zaba shuma zaba.
Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Baba, barikiwe sana.
Naam, naam.
Shuhuda zako zina nguvu.
Asante, asante. Asante sana.
Uendelee kufanikiwa sana.
Nashukuru, nashukuru.
Na ushuhuda wako utaleta watu wengi sana.
Amina, amina.
Amina. Ubarikiwe sana. Piga makofi kwa ajili ya baba hapa. Piga makofi kwa ajili ya baba hapa. Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.